Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Leo ilikuwa ni moja kati ya siku za shangwe kubwa sana jijini Dar es Salaam. Nazungumzia moja kati ya majiji yenye nguvu zaidi nchini Tanzania, yaani moja kati ya sehemu za kibiashara kubwa zaidi ambapo Fiesta imeweza kufanyika usiku wa kuamkia siku ya Jumapili ya tarehe 23 mwezi wa 12 2018, ikiwa imefanyika mnamo tarehe 22 ya mwezi wa 12 2018, yani siku ya Ijumamosi kuamkia siku ya Jumapili. It was like that way. Sasa moja kati ya vitu vikubwa zaidi ambavyo vimefanyika siku ya Fiesta ni kwamba mmoja kati ya wakurugenzi wakubwa zaidi kutoka redio kubwa nchini Tanzania, hapa tunaizungumzia moja kati ya redio ambazo zinabamba for this time, yani Across FM. Huyu anajulikana kwa jina la Ruge Mutahaba, ameweza kuombewa maombi mazito na mkuu wa mkoa nchini Tanzania kutokea katika hili jiji la Dar es Salaam. Namzungumzia Mheshimiwa Paul Makonda kwa namna ya kitofauti sana, na kama hujayasikiliza hayo maombi ama kama umeyasikiliza, hebu ungana na mimi Billy HAS BILLION for the very short moment ni kuinform juu ya kile ambacho kimejitokeza punde tu mara baada ya hii short break.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Of course kwenye stage ambayo imepandwa na wasanii wengi nguri na maarufu zaidi nchini Tanzania. Kwa mfano Chidi Benz, moja kati ya wasanii wa muda mrefu zaidi lakini wenye nguvu kwenye show ambazo zimekuwa zikifanyika Tanzania, yani ndani na nje ya mipaka pia Tanzania. Ameweza pia kupanda moja kati ya watu ambao pia amekuwa akifanya vizuri na ambaye amekimbia recording label ya WCB. Huyu namzungumzia Richard Mavoko almaarufu zaidi kama Messi wa Bongo. Ni moja kati ya misemo ambayo Watanzania wengi wamekuwa wakimuita. Nadhani kwa upande wako pia unaweza ukasema ni kitu gani ambacho umekuwa ukikiona zaidi kwa huyu Richard Mavoko ama Rich Mavoko ambaye amekuwa akiitwa Messi wa Bongo kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Na labda nikudokezee kabla sijakupeleka kwenye main key point ambayo nime intend kuhakikisha kuwa na kuinform ni kwamba kabla Richard Mavoko hajafanya vizuri zaidi kwenye industry ya muziki nchini Tanzania, aliweza kushindanishwa sana na Nasibu Abduli ama Diamond Platnumz, na akawekwa pia level moja na Alikiba kutokana na muziki ambao alikuwa nao. Ni moja kati ya watu ambao walishuti video kali na kubwa zaidi nchini Tanzania na ikawa imeenda kushutiwa Afrika ya Kusini, na ni moja kati ya pia ma legendary ambao walitokea kuaminiwa kipindi cha nyuma zaidi. Lakini sijajua ni kwa nini kipindi cha hivi karibuni alionekana kuingia kwenye recording label ya WCB, mahali ambapo aliweza kuonesha uwezo wake, lakini ikasemekana kuwa kwa kila ambacho alikifanya alikuwa ana copy na kupaste, alikuwa anachukua na kuweka kwake. Alikuwa ni mtu wa kuiga kazi ambazo Nasibu Abduli alikuwa akizitengeneza. Namzungumzia the CEO wa Wasafi Recording Label, yaani WCB, Nasibu Abduli, juu ya mziki ambao alikuwa akiuendesha. Na huyu Richard Mavoko pia akawa anaonekana kuwa ni moja kati ya watu ambao alikuwa ana copy na kupaste kazi ambazo alikuwa akizifanya. Sasa leo kwenye show ya Fiesta ni kwamba Mheshimiwa Paul Makonda, mmoja kati ya viongozi wenye nguvu, viongozi vijana na viongozi ambao wametokea kuaminiwa sana na vijana wenzio, aliweza kupanda kwenye show ya Fiesta na kuweza kupewa mic huku akiwa anatokwa na maneno ya busara sana, maneno ambayo wengi wao hawakuweza kuamini ya kuwa angeweza kuyaongea, lakini ndo hivyo tena, aliongea on stage na kufanya watu kuweza kushangazwa na kile ambacho aliamua kukifanya.
Paul Makonda kitu cha kwanza kabisa alichokifanya, aliweza kusema kuwa hawezi kuamini kama kuna watu ambao hawamfahamu cha kwanza kabisa Ruge Mutahaba, na kama hawamfahamu basi ni watu ambao hawajawahi kabisa kuingia kwenye masuala ya industry ya uandishi wa habari, industry ya mziki Tanzania na industry zote ambazo zinajihusisha zaidi na masuala ya entertainment, information, educational, entrepreneurship, yani ujasiriamali na mambo yote ambayo yamekuwa yakijihusisha zaidi na jamii nchini na nje ya nchi pia. Nadhani hata wewe kwa mfano ninaye Sarima, nimesahau jina la ubini wa babako. Of course ni mrembo wangu kutokea Oman. Na ninaye mwingine pia anaitwa Salima, anatokea pia, huyu anapatikana Pakistani. Nadhani ni mtu mwenye asili ya Kitanzania ambaye anafanya kazi huko. Na ninao wengi sana ambao mnapatikana nje ya nchi ambao wamekuwa mkifuatilia HB TV, na I really appreciate msaada wenu sana na mchango wenu ndani ya HB Media Team kwa ujumla wake zaidi, au sio? Iko namna hiyo hapo. Sasa kama wewe hujawahi kumsikia Ruge Mutahaba, basi huenda kuna uwezekano mkubwa zaidi kweli hujakaa kwenye industry ya hivi vyote ambavyo nimevitaja before. Naomba nikwambie ni nini ambacho zaidi Ruge ameamua kukiongea. I mean Paul Makonda ameamua kukiongea juu ya Ruge Mutahaba. Amesema kwamba kwa kweli Ruge ni moja kati ya watu wenye mchango mkubwa zaidi kwenye industry zote ambazo nimezitaja. Ni moja kati ya watu ambao wanapaswa kukumbukwa kwa kila kitu ambacho kifanya. Lakini pia amekuwa ni baba, tena baba mwenye watoto wengi, kwa sababu amefanikiwa kuwalea vijana wengi zaidi kwenye huu ulimwengu wa industry ambayo imekuwa ikiendelea kila inapoitwa leo. Kama kuna mtu ambaye hautambui mchango wa Ruge Mutahaba, basi huyo mtu kuna uwezekano mkubwa zaidi akawa hana uwezo hata wa kutambua mchango wa babake mzazi kwenye maisha yake ya kila siku. Na ameweza kuongea haya yote kama sehemu ya kuonesha namna gani ambavyo amekuwa akiguswa na michango mikubwa ambayo Ruge Mutahaba amekuwa akitengeneza kwenye maisha ya watu wengine. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kuongea. Kabla ya kuanzisha maombi ambayo ameamua kuyafanya mkuu wa mkoa, alitoa kauli nzito kidogo, akasema kuwa iwe uliwahi kubaniwa kupigiwa mziki wako kwenye media za Ruge, ama uwe ulipigiwa mziki kwenye media za Ruge, basi hayo yote mawili ni sehemu ya michango ya Ruge Mutahaba, kwa sababu kwa kutumia hivyo vigezo vikubwa zaidi viwili ndio vigezo pekee ambavyo pia vimekuwezesha wewe kuweza kuwa yule ambaye sasa hivi tunakuona na tunakufikiria na tumekuwa tukikusikiliza pia. Moja kati ya vitu vikubwa zaidi ambavyo aliviongea pia Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ama wa jiji la Dar es Salaam, aliamua kunyenyua watu wote na kuanza kufanya maombi kwenye stage pale pale kama sehemu ya kuonesha namna gani ambavyo ameguswa zaidi na kile ambacho kinaendelea kwenye maisha ya Ruge Mutahaba. Neno moja tu ambalo HB nimeweza kurinoti na ikasema hili inabidi pia nilifikishe kwenye wana HB team, ilikuwa ni kuomba ombi ambalo lingeweza kumnyenyua Ruge Mutahaba aweze kunyenyuka tena mahali pale ambapo amelala, ili tu aweze kurudi kwenye maisha yake ya kila siku na akaendelee kuwa mchango mkubwa zaidi kwa watu wengine wote ndani na nje pia ya Tanzania. Hebu sema nami HB kwa njia ya comment hapo chini uniambie kitu gani ambacho wewe hukikubali kwenye maisha yako kuhusiana na Ruge Mutahaba, na ni kitu gani kingine ambacho unakikubali zaidi kwenye maisha yako kutokana na maisha ya Ruge Mutahaba. Then bila HAS BILLION itakuwa moja kati ya watu ambao utaona napita kwenye ukurasa wako mama zaidi huo wa Instagram, I mean kwenye comment yako hiyo ambayo utakuwa umeicomment, na utaniona nikilike na nikicomment pia pale ambapo kunakuwa kuna ulazima wa kucomment.
juu ya kile ambacho utakuwa umekiandika. HB HAS BILLION, that's my name, na ninaamini ya kuwa tayari umeshabonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, na kama hujafanya hivyo unaweza ukabonyeza mara moja tu, na kisha kitakuja alama kikengele, kibonyeze pia mara moja pia. Hapo HB HAS BILLION nitakuwa naungana na wewe masaa 24 siku zote 7 za wiki kwa ajili ya habari nyingine nyingi zaidi. With me Has Billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.